Basi na mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kutambua Don Bosco mahali ambapo nyinyi wenyewe mmeona mmefika mkawafundishia watoto wenu, vijana wenu, na wamepata nafasi ya kujifunza na wamekwenda huko nje wamecheza na kufaulu, kufanikiwa kushinda. Sisi kama taasisi ya kanisa tuna mwenzi Mtakatifu Yohane Bosco ambaye yeye anapenda sana vijana, hasa vijana wakawe katika wafanikiwe maishani mwao. Na namna moja ya kufanikiwa ni kuwasaidia kukwepa vishawishi ambao vinawapeleka pabaya, kwa mfano madawa ya kulevya, pombe. Na ili uweze kuwakamata vijana, utawakamata kwa michezo. Kwa hivyo unapowakuta kwa michezo, kuwasaidia kucheza, wanakuza vipaji vyao na pia unawasaidia kutumia muda wao vizuri. Basi nashukuru kwa kutuletea hizi mipira, tutaendelea kuzitumia kuwasaidia wengine nao waweze kukuza vipaji vyao, waweze kujitambua na hasa zaidi kutengeneza marafiki wengine zaidi wapya. Hii namna moja ambayo tunaendelea kumwenzi Mtakatifu Yohane Bosco. Yeye mwenyewe anasema kwamba kwa vijana wanaweza kufanya chochote, waruke, waimbe, wacheze, lakini kitu ambacho anawaonya wasifanye ni kufanya dhambi. Na huwezi kumwacha kijana kwamba ukamwambia kijana kwamba usifanye dhambi, basi nisipofanya dhambi nifanye nini? Kwa hivyo asipofanya dhambi lazima umpe kitu kingine cha kufanya, na hicho hasa michezo. Ukimpa nafasi ya kukuza vipaji vyake, atakuwa anashughulikia, anahangaika, anatafuta namna ya kuwa mchezaji bora zaidi, kuweza kutafuta vipaji vingine ambavyo anavyo ndani yake, na kwa hali hii atakuja kugundua kwamba ana uwezo, anaweza kuwa mchezaji mzuri. Hata asipokuwa mchezaji mzuri, atajifunza kwa watu namna ya kuishi na watu. Michezo namna moja ya kujikuza. Basi kwa namna hiyo nashukuru kwa kututambua. Viwanja vipo kwa ajili ya vijana wetu ndani, lakini na wa nje pia wakipata nafasi inaweza kuwasaidia wakajiendeleza, hasa katika kutambua vipaji ambavyo wako navyo na kuviendeleza. Nawashukuruni sana na muendelee na kazi hiyo hiyo. Asante.